Guys, hello guys, how are you? How are you doing? Naendeleaje? Tumsifu Yesu Kristo. Natumaini mnaendelea vizuri. Yes, it's another vlog, another week. Napenda kuwakaribisha into the new vlog. And yes, it's one of those very, very pregnant vlog. Welcome. First, kabla sijaendelea mbele, I just want to thank you guys. Thank you for showing me so much love. Thank you for always coming back. Wiki kwa wiki unarudi kuangalia hizi vlog. Asante sana. Please, usisahau kulike na kusubscribe. Unavyo like, unaruhusu watu wengi kuweza kuona hizi vlogs kutoka sehemu mbalimbali ya duniani. Na unavyo subscribe, unakuwa one of the member of the gang family, ambapo utaenjoy vipindi vingi vinavyoendelea kuja kupitia hii channel yetu. Huu ndo kwanza mwanzo, mambo mengi mazuri yanakuja. Kwa hiyo hakikisha you are here to enjoy the show. So guys, kwa wewe ambaye you're seeing this face for the very first time, my name is Rosemary, Mwalimu Rosemary Mallya. Karibu. Unaweza pia ukatembelea kurasa yetu ya Instagram ya Mwalimu Rosemary Mallya, na huko pia ukaendelea kujifunza mambo mengi. Now, where do we start? Leo tuna mambo mengi. Kwanza, ninataka kuongea na wanawake wajawazito. Kuna hichi kitu kimekuwa kikiendelea sasa hivi na wanawake wengi wajawazito wamekuwa na hofu sana. Wamekuwa na hofu juu ya maisha yao, juu ya watoto wao wanaowabeba. Utasikia, oh mwalimu, natamani kweli na mimi nijirekodi safari yangu ya mimba, lakini naogopa, je, nikirekodi, nikienda kujifungua nisipotoka salama, ama mtoto wangu asipotoka akiwa hai, watu wataanza kuniambia kwa sababu ulikuwa unajirekodi, kwa sababu ulikuwa unapiga picha, kwa sababu ulikuwa unafanya hivi na vile, ndio maana yakatokea hayo yaliyotokea. Tunakataa hayo maneno yao na mishale yao kwa jina la Yesu Kristo. Biblia imeandika hivi: kila silaha zitakazotungwa juu yako hazitafanikiwa. Silaha sio mishale unayoijua kwamba mtu anakupiga. Silaha ni maneno, ni mawazo, ni matendo ya watu yaliyokusudiwa mabaya juu yako, juu ya familia yako, juu ya mtoto wako, juu ya mimba uliobeba na vitu kama hivyo. Kwa Biblia imeshasema kwamba silaha zilizotungwa sio kwamba hazitatungwa. Watakuombea mabaya, watakutamania mabaya, watawishi mabaya ya kupate. Lakini kwa kuwa wewe MUNGU unamjua na MUNGU yuko upande wako, amesema hazitakupata. Utazisikia, utaziona, hazitakupata. Kwa I want you to ensure yourself kwamba unamjua MUNGU unayemwamini. Unamjua MUNGU unayemtafuta kila siku asubuhi na kusali. Ikiwa MUNGU ameandika utakufa ukienda kujifungua, utakufa ukienda kujifungua. Mwanadamu hawezi kukuua. Ikiwa MUNGU atasema mtoto uliobeba hata kuja duniani, hata kuja duniani. Ni mimba ngapi watu wanabeba zinaharibika? Wale hawakuwa watoto? Au ni mimba ngapi watu wamebeba watoto wakafia tumboni? Hawakuwa watoto, walikuwa watoto. Walionyesha watoto zao, waliongelea mimba zao, walipiga picha zao? Hapana. Lakini MUNGU anayetuongoza kila siku ndiye anayetupa na MUNGU ndiye anayechukua. Kwa kama MUNGU amepanga kuchukua mtoto wako siku ya kujifungua, MUNGU atachukua mtoto wako siku ya kujifungua. Kama MUNGU amepanga utakufa siku ya kujifungua, utakufa siku ya kujifungua. Huwezi kukwepa kifo. Kuna watu kama wewe na mimi waliamka asubuhi, wakavaa nguo zao, wakajiandaa, wakaenda mashuleni, wakaenda makazini, lakini wakapata ajali, hawakurudi nyumbani.
Kifo chako kinapokuwa kimefika, kimefika. Hakuna mtu anayejua siku yake ya kufa ama atakufaje, bali ni Mungu pekee ndiye ameandika namna tutakavyokufa na lini tutakufa. Ikiwa Mungu amedhamiria na ameandika, Mwalimu Rosemary Mallya utakufa ukienda kujifungua, nitakufa nikienda kujifungua. Sitaweza kukimbia kifo, siku yangu itakuwa imefika. Akisema mtoto wangu hatakuja na mimi nyumbani, atakufa siku ya kujifungua, atakufa siku ya kujifungua. Hata kama mimi ni mama natamani ningerudi naye nyumbani, nitalia, nitaumia, nitasali, lakini Mungu ameshaiweka, ameiweka. Lakini pia Mungu aliyekupa mimba, Mungu aliyesema, je, kweli nilete mtoto mpaka wakati wa kuzaliwa na nisizalishe? Kwamba mtoto aletwe mpaka siku ya kuzaliwa na asizalishwe, huyo sio Mungu. Kwa kama Mungu amedhamiria mtoto wako atakuja, mtoto wako atakuja. Ikiwa Mungu ameandika mtoto wako atakuja, mtoto wako atakuja. Acha kuishi na hofu, acha kukaa na hofu, sali kila siku, mwamini Mungu kwa safari yako siku zote, mwamini Mungu kwa siku yako ya kwenda kujifungua, mwamini Mungu kwa siku yako ya kwenda kukutana na mtoto wako kwa mara ya kwanza. Kama utaenda na kurudi, tutazidi kumshukuru Mungu, na usipo ukaenda na usiporudi pia tutaendelea kumshukuru Mungu. Maisha yataendelea. Mungu atainua watu wengine kwa ajili ya watoto wako. Mungu ataangalia watoto wako, atawatunza watoto wako, lakini usiishi kwa hofu ya kuogopa kufurahia safari yako ya mimba kwa sababu unaogopa unaweza ukapoteza mtoto. Biblia inasema hivi, Mathayo 5:36, wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele mmoja ukawa mweupe ama mweusi. Wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele, sio nywele zote, unywele, this hair, this one hair, this one hair. Huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe ama au mweusi. Biblia inasema lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Hiyo ni Mathayo 10:30. Sasa if God counted every hair on my head, na nilivyokuwa na nywele nyingi, if God counted every hair of my head, anajua idadi ya nywele zangu kichwani kwangu, anajua idadi ya siku zako kuishi. Kama Mungu anajua idadi ya nywele zako moja moja, kwamba huyu ana nywele 37,000, huyu ana nywele 360,000, huyu ana nywele milioni 1, na Mungu anajua idadi za nywele zetu. Huyo ndo Mungu unatakiwa uombe na kumuogopa. Yeye tu akisema hutarudi, hutarudi. Huyo ndo Mungu unatakiwa umuogope, kumwamini na kuomba kwake. Yeye ndo anayejua idadi ya siku zako kuishi duniani. Yeye ndo anayejua idadi ya siku zako kuishi duniani. Hakuna mwanadamu anaweza kuongeza siku zake za kuishi duniani. Hakuna mwanadamu anaweza kupunguza. Bali wote tunamuomba Mungu neema ya kuwa hai miaka mingi duniani tukimpenda na kumtumikia Mungu. Kwa hiyo, uposti picha yako una mimba, usiposti una mimba. Ufanye baby shower, usifanye baby shower. Utuambie una mimba, usituambie una mimba. Mungu akipanga utaenda kujifungua na kutoka salama, utatoka salama. Mungu akisema utaenda hautarudi, hautarudi. Mungu akisema mtoto wako atatoka, hata kuja huku duniani, hata kuja, ataishia hospitali, ataenda makaburini, mtazika, utarudi nyumbani. Uwe na mshono, uwe una mshono, uwe ulisukuma, uwe ulizaa kwa operation. Mungu akisema ndio, amesema ndio. Na Mungu akisema hapana, amesema hapana. Kwa sababu kuna mwanamke kama wewe yuko hapo anamwomba Mungu mchana na usiku, Mungu ampatie tu mimba abebe.
Hata mwezi, miezi miwili, alafu ile mimba iharibike, ijulikane ya kwamba alishabebaga mimba lakini mimba ikaharibika. Pata picha huyu mwanamke mwenzako ambaye yeye anamwomba Mungu tu abebe tu, ijulikane tu kwamba amebeba, alafu ile mimba iharibike, ili watu waseme kwamba alishawahi kubebaga mimba lakini mimba ikaharibika, lakini mpaka leo hajawahi kubeba mimba. Alafu Mungu anakupa wewe, unaogopa kumsherekea mtoto wako, unaogopa kusherekea safari yako, unaogopa kufurahi na wanaofurahi na wewe, kwa sababu unaogopa watu wachache wanaokuchukia, wanaokutamania mabaya, eti watakuombea mabaya, unaweza usitoke salama ukafa. Biblia inasema muogopeni yule anayeweza kukupa uhai na kuchukua uhai. Huyo ndo Mungu peke yake, mwenye uwezo wa kukupa uhai na akachukua uhai. Celebrate your pregnancy, girl. Celebrate it. Let no one tell you sijui kimepanda kimeshuka. No. Celebrate it. Kila jambo lina wakati wake. This is your time to celebrate. Celebrate your pregnancy. Mungu atakapokubariki mtoto ukaenda kujifungua salama, ukatoka salama wewe na mwanao, celebrate kwamba una mtoto. Kuna walioenda hawakutoka na watoto. Kuna walioenda hawakutoka kabisa. Umetoka na mtoto wako, mshukuru Mungu, shangilia, furahia, mtukuze Bwana, mpe ushuhuda. Ushuhuda tunaotoa ndio ushuhuda unaomfanya Mungu kuendelea kukazana na sisi. Celebrate your child. Huyo ni mtoto wako. Umembeba miezi 9. Ni mtoto wako, mfurahie. Enjoy maisha naye. Mpe maisha yale ambayo unatamani kumpa yaliyokuwa bora. Amjue Mungu tokea siku ya kwanza. Muonyeshe nini maana ya kumtegemea Mungu. Tunatakiwa kuishi duniani kama watoto wa Mungu, tunaofanya kazi za Mungu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ndio tuna madhaifu yetu, ndio sisi ni wanadamu, ndio tukigombana usidhanie kwamba nitakusalia tu hivi hivi, tutatikisana na kusali nitasali. Inapokuja kwenye mambo ya Mungu, hakikisha wewe unasimama imara, watoto wako wanasimama imara. Hakikisha familia yako nzima inasimama imara, wamjue Mungu, Mungu wao aliyewasaidia, aliyewaleta duniani, aliyewakomboa, anayeendelea kuwasaidia kila itwapo leo. Sasa wewe mama ukiyumba kiimani, wewe mama ukiyumba kiimani, utasababisha familia yako iyumbe kiimani. Wakati nimeenda kujifungua mtoto wangu wa tatu 2018, kwa wale ambao walikuwa Insta kipindi hicho, wakati na hadithia tulivyokuwa NICU tunafanya maombi, mtoto wangu alilazwa, alikuwa anashindwa kupumua vizuri. Nakumbuka ile Jumatano mtoto wangu tu alilazwa kuanzia Jumatatu. Nakumbuka Jumatano yake nimeenda kumwangalia pale NICU kumpa maziwa, nikamkuta mwanangu yupo kwenye hali mbaya sana. Alikuwa anatokwa mapovu mdomoni na anashindwa kuhema. Akawa anahema kama anaishikilia pumzi afu anaiachia, akiiachia hivi mapovu mengi yanatoka mdomoni mwake. Nikaenda nikamuuliza wale wauguzi ambao walikuwa wako pale NICU. Nikawauliza, kwa jinsi unavyomuona mwanangu, ana dalili ya kupona ama atakufa? Nilienda kwa ujasiri kabisa kuuliza, unavyomuona mwanangu atapona ama atakufa? Mwanangu alikuwa na watoto wengine 8 kwenye kile chumba ambao na wenyewe walikuwa kwenye chupa wakifight for their life. Sitakaa nisahau, yule kaka aliniambia, mama, sisi tuna kila mashine ya kumsaidia mtoto wako kupona, lakini anayeponyesha ni Mungu. Hilo ndo alinijibu. Nikamwambia sasa ninaomba unisaidie kitu kimoja. Kila saa 10 usiku mimi nitakuwa nakuja hapa kuomba, nikusanyie wamama. Niombee kwa wamama, awe ni Muislamu awe ni Mkristo, ikifika saa 10 waniachie hii sehemu na hawa watoto, ili huyo Mungu anayeponyesha nimtafute kwa bidii kwa ajili ya watoto wetu. Nilisali, Waliniruhusu, nilisali pale hospitali, nilisali na kusali na kusali. Nilisali mpaka nimefika sehemu maombi yameisha, sina tena cha kuomba. Nikawa sina tena cha kuomba. Have you ever prayed mpaka inafika sehemu maombi yameisha? Hujui unamwambia nini Mungu tena, maana kila kitu ushamwambia. Ikafika sehemu nikawa tu namkumbusha Mungu, Mungu, naomba ukumbuke zile akiba za maombi yangu yote ambayo nimeshai kuomba. Kumbuka ile mifungo na mikesha niliyokuwa na kesha nikiwa na mimba, nikifundisha watoto wako. Kumbuka ile imani niliyokuwa nayo kwako. Kumbuka, nilikuwa naambia tu Mungu, kumbuka. Basi, kumbuka. Baada ya kusali hivyo, kesho yake nilienda pale NICU asubuhi, yale mapovu kwa mwanangu yalikata. Mwanangu akatolewa kwenye chupa, nikaambiwa nimwekee kangaroo style. Dakika 15 akawa anamjaribisha kama ataweza kupumua. Mwanangu hakupumua tu dakika 15, bali akaenda 30, akaenda lisaa, akaenda lisaa na nusu, akatolewa kwenye chupa, akawekwa tu kwenye sehemu tu ya kawaida tu na mipira mipira ile, lakini hakuwa tena kwenye ile chupa. And from there nikawa tunaenda kumuona hivi na hivi, tukatoka NICU. Naomba tu nikuambie, sio kwamba tulitoka NICU mimi na mtoto wangu. Tulitoka NICU mimi na kila mtoto aliyekuwa na mtoto wangu. Wote 8 tulitoka. Hakuna aliyekufa, hakuna aliyepata shida tena, tulitoka wote. Na wamama wengine ambao tulikuwa nao NICU 2018 ni followers wangu Insta. Wako hapo, wanaweza kukuambia. Kwa shetani anajua, ho, yule mwanamke ana mimba tena, anakuja. Kwa sikia nikwambie, Mungu alilopanga juu yako, hilo ndo litakalotokea kwako. Hakuna mwanadamu anaweza kufunga mlango Mungu aliyekufungulia wewe. Na hakuna mwanadamu anayeweza kufungua milango Mungu aliyofunga juu yako. Yaani ni lazima umjue Mungu wako ni nani na namna anavyofanya kazi. Kila siku Instagram nawaambia, msimkariri tu Mungu wa miujiza, kuna Mungu wa vita. Usikariri tu. Kuna Mungu anakuwa Mungu wa miujiza na kuna Mungu anapigana. Mungu anaweza akapigana mpaka na wewe mwenyewe. Usimkariri tu naomba hichi, naomba hichi, naomba hichi, anakupa. Mungu anaweza akavuruga hatima yako siku moja tu yote kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kwa hiyo ndo maana nakwambia, if God says yes for me and my baby, it's going to be a yes. If he says no for me, no for my baby is no. If he says no for me, yes for my baby, atakuja haya, atalelewa, mimi nitakuwa nimekufa. If he says no to my baby, mimi nirudi, mimi nitarudi, nitaendelea kumtumikia Mungu na kuendelea na maisha. Na inapokuja kwenye mambo ya imani, inapokuja kwenye mambo ya imani na familia yako, lazima uwe na nguvu. Shetani akipiga ndoa yako, usiruhusu apige watoto wako. Yaani usiwe mtu wa kupigwa pigwa. Kama alipiga ndoa yako kwa sababu hukuwa umekuwa kiimani kipindi hicho, basi usiruhusu apige watoto wako, kazi zako, biashara zako, wakati umeshamjua Mungu na kukua kiimani. Labda Mungu mwenyewe aruhusu. And if God allows the devil kupiga vitu vyako, trust me, he's a God of restoration. He's going to restore everything you lost. Nitakurudishia miaka yote iliyoliwa na nzige na madumadu. Huyo ndo Mungu. Nzige na madumadu ni ile miaka ambayo ulitakiwa kuwa kwenye ndoa, haukuwa kwenye ndoa kwa sababu ya mambo yako ya kipumbavu. Miaka ya nzige ni ile miaka ambayo ulisoma ukamaliza ukafaulu vizuri, lakini hujapata kazi. All the years that you've wasted ukiwa duniani, unapomjua Mungu, Mungu will return all those years kama alivyomrudishia Ayubu. Alimpa miaka mingi, akamrudishia watoto wengi, akampa na utajiri, akamrudishia na watoto wengi. Yani that is God of restoration.
He will restore back everything you lost. So if the devil made you lose one thing, protect what is left na moyo wako wote. Kile kilichobaki kitunze na moyo wako wote. Kilichobaki ni maisha yangu, watoto wangu wote wanne, kazi zangu, biashara zangu, huduma. Hicho ndo kitu ambacho nitasimama navyo na kufa navyo mpaka mwisho. Mungu atakaponibariki kuingia tena kwenye ndoa, nitaingia kwenye ndoa na huko nitaenda kupambana kama sijawahi kupambana tena, kwa sababu ninaamini God has restored it back to me. Kwa hiyo unapokuwa hapo usikae kwa hofu. Hofu inamkaribisha shetani kukuharibu kwa sababu anajua unaogopa. Kaa kwa ujasiri, tegemee Mungu na Mungu atakusaidia. So guys, our last week's video ilikuwa our gender reveal. My baby's gender reveal. Na mpaka sasa hivi nadhani kwa wale ambao walishaangalia hiyo vlog, wameshajua kwamba Mungu amenibariki kubeba mtoto wa kike. So I asked, kwa sababu umeangalia gender reveal na umejua ni mtoto gani, naomba mnipe majina ya mtoto, mawazo ya majina ya mtoto. So watu wakanitumia majina mengi. I'm just gonna read names ambazo nimetumiwa na watu, and I'll put my top 10 names ambazo zimetumwa, labda au sitaweka. I don't want to give you guys a clue. Mungu akipenda, nitakaporudi salama baada ya kujifungua, Mungu akipenda, tutatangaza jina la mtoto. So I'm not gonna put the names. I've changed my mind. Anyway, naomba niseme majina kama nilivyokuwa nimetumia. Kuna mtu akaniambia Kyla, mwingine akaniambia Chloe. Katika majina ambayo yametajwa mengi sana ya kushauriwa nimpe mtoto ni jina la Chloe. Lakini kitu ambacho hamjui, mtoto wangu mimi wa kwanza anaitwa Chloe. Kwa tayari nimeshatumia hilo jina. Siwezi kumpa tena na mdogo wake the same name. Siwezi kumpa tena mdogo wake the same name. Kwa hiyo someone else said Caris, Keva, Keziah, Kalia, Keziah. Okay, kuna Keziah na Kazaya. Hayo ni majina mawili tofauti. Keziah na Kazaya. Kuna Kerina, kuna Kailan, kuna Kilian, kuna Krista, kuna Coleta, kuna Kalisa, Kamila, kuna Khadija, kuna Carrington. Ngoja nikwambie kitu nilivyoona ile jina la Carrington. Unajua mimi kitu kimoja nachomshukuru Mungu, mi am a planner. Mi I plan. Yaani naishi maisha yangu nikijua ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili, mitatu, namuomba Mungu niwe wapi, nimefanya nini. So nilipokuwa naanza kuplan na kumuomba Mungu neema ya mimba ya mtoto mwingine na kumwomba Mungu neema ya kupata mtoto mwingine wa kike, moja katika majina ambayo nilikuwa nimechagua, Carrington was one of them. Kwa when I saw Carrington, I was like, aya, my name. Lakini tulipokuja kuchuja na wanangu, kwa sababu I don't do things by surprise. Mimi nachujaga na majina na wanangu, wanangu wanajua kabisa kama na mtoto wa kike tunaanza kumuita kabla hajafika. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo tunaanzaga kumuita na kumtengenezea nafasi mtoto kabla hajazaliwa, hajafika. Hata tukinunua vitu, mama hiyo ni ya fulani, mama hiki na hichi, tumchukulie fulani kitu. Yani we speak her into existence kabla hajafika. Kwa watoto wangu wote mpaka sasa hivi tayari wanajua mtoto ndugu yao akija anaitwa nani. Kwa lolote lile wakija wanamtaja kwa jina lake. Chochote kile kija wanataja kwa jina lake. So one of the name we picked was Carrington.
And then sema ili hapa limeandikwa Carrington. Sisi jina tuliokuwa tumepick linaitwa Carrington. Carrington. Ili ni Carrington. Lile lilikuwa ni Carrington. And then siku moja mwanangu akaniambia, "Mama, unajua shuleni watakuwa wanamwitaje? We Carrington ya simu. We Carrington." And then I was so disappointed. Nikasema basi hatutamuita hilo jina, tukaachana nalo. So Carissa, Kyla, Karina, Keziah, Caitlin, Kiana. Hayo ni majina mengine niliyopewa. Mwingine akasema Keziah, Kalisa, Clarissa. Very beautiful names nimepewa. Karis, Kaklea. That's a very beautiful name, Kaklea. Kaklea, Kelaila and Kiana. So those are the names ambazo nimepewa, very very beautiful names of girls name. I thank you guys kwa kunipa hayo majina na kunionyesha njia namna ya kwenda. And I thank you guys for always, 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 always guys. Kila napokuwa nahitaji, kila napokuwa na maswali, kila napohitaji faraja, you're always there for me guys. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Hakuna maneno sahihi ambayo ninayo naweza kuwashukuru yakatoshea. Ila I want you to understand. Ninashukuru sana, na kwa miaka ambayo Mungu atakuwa amenipa ama siku ambazo Mungu atakuwa amenipa duniani, I promise you guys, nitaendelea kumtumikia Mungu sana kwa ajili yenu, kufundisha sana, kufurahia sana na nyie. I will give you more than my heart can do, ila kwa utukufu wa Mungu. Nadhani mpaka sasa hivi mnaona mimi, nadhani katika walimu wachache waliokuwepo Dar es Salaam na Tanzania hii, you know me, nafundisha kutoka moyoni. Sitaki kukuficha kitu, sitaki nikudanganye kitu. Hata kesho nikifa, nikienda mbinguni nitamwambia Mungu, kazi ulionipa niliifanya. Nachotaka nikifa, nikifika mbinguni, Mungu aniambie, hongera mwanangu, umefanya kazi yako vyema. Kwa I am not here kujifanya maisha yangu ni bora kuliko mwingine. I am not here kujifanya mimi ni na umuhimu sana kuliko mwingine, ama Mungu ananipenda sana kuliko wewe. I am just here to let you know Mungu ni nani, uweza wake, upendo wake kwetu, na kwa namna tunatakiwa kumtumikia na kumpenda sisi na watoto wetu. Biblia imeandika kwamba tuandike yale Mungu aliyotutendea ili watoto wetu wayasome na kuyaelewa. Kwa this is one of the way of writing. Naweza nikawa hai miaka mingi nikaendelea kutoa videos na videos na videos, watoto wangu wakaendelea kukua na kuona jinsi Mungu alivyonipitisha hatua kwa hatua. Hivi ndio tunaandika historia zetu, kwamba wakikua wakiangalia hizi video watakumbuka mama alimpenda Mungu, alijitahidi. Sio kwamba nilikuwa msafi sana au sijatenda dhambi sana au sijaenda kinyume na mapenzi ya Mungu au nimekamilika, bado na mapungufu mengi sana, mengi mno ambayo naendelea kuyafanyia kazi katika Mungu kila itwapo leo. Lakini katika hayo, I want my children wakikua waseme mama yetu alituonyesha namna ya kumpenda Mungu. Waseme mama yetu alituonyesha namna ya kumpenda Mungu. Waseme mama yetu alijitahidi katika Mungu. That is what I want my children to know me for and to remember me siku ambayo nitakuwa sipo. Ndio maana nakwambia tafute sana Mungu kwa bidii, kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya familia yako yote, na kwa ajili ya kila mtu ambaye Mungu amemweka chini yako. Anything else?
Nitakayokuwa nimesahau. I think for today that's it, guys. Mungu akipenda, maybe until some other day. That is, Mungu akipenda, wiki ijayo. Until then, endeleeni kubarikiwa and have yourself a great day.